Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Hizi dawa ambazo zimeletwa hapa kupewa mkopo wananchi kupitia katika vyama vya msingi. Sasa afisa, tuambie umepatapataje hizi?
Hizi mkuu, hata mjini ukienda unazipata mkuu.
Sasa sisi nakuuliza hizi umezipataje hizi?
Shinyanga. Nilizipata Shinyanga mkuu.
Umezipata Shinyanga?
Shinyanga.
Wewe hebu taja jina lako kwanza, tunataka tujue jina lako.
Naitwa Gasper Olimba.
Ikiwa kuta ondoa hiyo. Gaspar.
Gasper Olimba, afisa kilimo Mwashiku box. Mkuu.
Kwa hiyo sasa wewe dawa badala ya kupeleka kwa wakulima kwa kupitia AMCOS, wewe unachukua unaziingiza kwenye duka lako alafu unaziuza. Hii inauzwa shilingi ngapi? Unauza shilingi ngapi kichupa kimoja? 5,000. Unasikia? 5,000. Dawa zote hizi mkuu wa wilaya, dawa zote hizi zimekopwa kupitia bodi ya pamba na zinapita moja kwa moja zinakwenda katika vyama vyetu vya msingi, hazipiti mahali pengine popote pale, zinakwenda kule. Hii ni kero kwa wananchi. Kwa unasikia tunauliza dawa hakuna, maana yake zimepotelea hapa. Kwa polisi, kwa wilaya. Hapa kuna swali hapa linaulizwa, hapa kuna swali linatakiwa lijibiwe hapa. Kiimbi, wewe kuna mahali popote mmeauthorize, wewe ndiye mamlaka ya pamba, kuna mahali popote mmeauthorize kwamba watu binafsi wauze pamba, wauze dawa hizi?
Hizi dawa zinakuja kwa AMCOS tu. AMCOS wanakopesha wakulima. Basi hamna sehemu nyingine tena.
Na huyu ni mtumishi wa serikali huyu ni mtumishi, ni afisa kilimo wa kata.
Yeah.
Kwa hiyo badala ya kufanya kazi za serikali, kazi za wananchi, wewe unafanya kazi za nani? Niite kamati ya ulinzi yote na usalama. Wako hapa wale wengine waita hapa.
Kwenye gari ambayo
Anatengenezwa kule. Wanaye mtu wako huyo hapa. Ushahidi wetu huo hapa. Alafu mwende mkaikoroge hii kesi hapa. Sisi tumekuja hapa tumekamata wewe mali hii hapa. Mkuu, wewe simamia hii habari. Mtu wetu wa polisi huyu hapa. Wewe simama katika nafasi yako. Msianze kuulizana maswali hapa. Huyu mtu mahali pake mnapafahamu. Amekosa sifa za kuwa mtumishi katika halmashauri ya wilaya ya Igunga. Huyu hawezi kuwa hata afisa wa kwetu katika eneo hili. Kwa sababu sasa kazi inayofanyika hapa sio kazi ya serikali wala ya wananchi, ni kazi ya mtu binafsi. Take charge. Mkuu wa polisi, chukua mtu huyu, tupa ndani, sukuma ndani.
kuna mfuko.
Naomba msamaha na staff mwana.
Waacha hiyo habari. Waacha hiyo habari hapa. Kwa sababu tukisema maneno wakati tunapozungumza hapa, watu hao wote, nani yule hata huyo kijana anauza ile duka, sukuma ndani.
Watoto wengi sana mzee wangu. Na watoto wengi sana.
Habari ya watoto wengi wewe ungejua mapema, yaani ulitakiwa ujue kutoka mwanzo kwamba mimi na watoto wengi.
Na watoto.
Mkuu wa polisi, kamata huyo mtu, kamata huyu afisa wa kwetu huyu anayefanya biashara hii, sukuma ndani.
Yuko Mondo?
Chukua huyu.
Kuna sehemu nyingine tena nauza duka.
Yuko wapi?
Kuna duka jingine liko hapo.
Yuko wapi?
Kuna duka jingine liko hapo, sio mimi tu. Ni duka la madawa la.
Duka la dawa. Twende utuonyeshe.
Tumewaachia nyinyi hapa mfanye kazi ile pale.
Alafu mpoteze huu ushahidi, alafu mje hapa mkatueleze ngojera hapa, ndio tutaonyoshana maungo hapa. Sisi mkuu wa wilaya hatuna haja, sisi tunaendelea na kazi kwa sababu tunakwenda kwenye mkutano wa wananchi. Mkuu wa polisi, mwakilishi wa mkuu wa polisi, hakikisha kwamba huyu mtu anakamatwa. Na hao watu ambao tumeandika majina yao hapa, kata hiyo karatasi, wote hawa. Hawa hapa, hawa wote. Nataka hapa hakikisha kwamba umewapata. Hawa ndio suppliers wakubwa. Na hawa wanasemekana ni viongozi wa AMCOS. Kwa kamata wote hawa, sukuma ndani. Hapa sisi tumeshawapeni ushahidi. Mkituambia hakuna ushahidi hapa, hapa mjue tutatoka na mtu hapa. Kabisa tumeelezana hapa, umesikia bwana? Wewe uje hapa ukatuvuruge tu hapa. Tafuteni huyu mtu mpaka apatikane, kamata, sukuma ndani. Wote hao. Sasa huyu tunakwenda naye. Huyu tunakwenda naye, wewe mkuu wa polisi. Huyu Igunga.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.